Man adhalna wa harabna asalu baliya wa aglu khabal allishtadhil wa nahnu fi tariqi sawiya ma qad na'rif hiyal muadi nabi malak binik mudra khali anka atiradhak qabla yaghshaka gahra. Alhamdulillah wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala, amma ba'd. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika tumefika katika kiini cha maulidi yetu, mahala ambapo kwamba ndiyo kwenye lengo la maulidi, na mwenyewe Al-Habib As-Sayyid Ali Badawi Jamalul Layl kila akiinuka wakati hunu akisema maulidi ni sasa. Kwa hiyo tuweni makini, tuweni na upole, tuwasikie wageni wetu, ulama wetu, masada wetu. Na alhamdulillah leo tumepata bakhti kwa kuwa maulidi yetu yamepata kusomwa ndani ya musalla. Siku zote watu tuko ndani ya nini? Ya kawanda tu. Lakini leo Mwenyezi Mungu ametutia kwenye stara, tumeingia ndani ya musalla. Na wasia tunaotoa kwa ndugu zetu Waislamu, tusijaribu kumpiga vita Mtume, kwa sababu Imam Ali al-Habshi ashasema waman adhanna wa harabna asalu balia, asema mwenye kutulaumu na kutupiga vita kwa ajili ya Mtume tu, basi ajue zitakomfuata nyuma ni balaa. Yusibu aglu habal. Wangapi wamerukwa na akili, wamefanya wazimu, wamekosa hali, wamekosa mlekeo kwa sababu ya kumpinga nani? Mtume. Sioni ile ilifukarika kwa sababu ya Al-Habshi kuzuiliwa maulidi, mpaka rais mwenyewe akaenda akapiga magoti kwa Imam Ali al-Habshi akasema, kwa hisani yako Imam Ali al-Habshi rudisha maulidi. Al-Habshi akasema shapeleka kwa mtoto wangu Habib Saleh Lamu, si nyinyi hamuyataki, shapelekea wayatakao. Lakini wakapata tabu, kabidi maulidi yarudishwe ndo hali irudi. Na huku asema ya muadi nabii malak binikmatihi qudra, mwenye kumfanyia uadui mtume, huna nguvu za kumfanyia uadui mtume na Mwenyezi Mungu. Khali anka atiradhak, wata kupinga kwako kabla yaghshaka kahara, kabla haijakufinika utendakazi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unempinga ni mtume shekhe, si mtu mwingine, si kiumbe. Unipingi mimi wala umpingi babangu wala umpingi mamangu, wewe wampinga mtume tu. Na ukimpinga mtume atakayesimama na wewe ni mwenyewe aliyomtuma mtume, ambapo kwamba ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumpendeni mtume, tumtangazeni mtume. Na wewe mwenye kumpinga mtume, basi ujue utazaa mtoto atasoma maulidi. Abu Jahli mwenyewe Ikrima alikuwa akimpenda mtume kushinda babake. Abdullah bin Ubay bin Salul ilikuwa mtoto wake Abdullah amemshikia upanga babake, amwambia wewe ndo huingii Madina, mtume ataingia Madina, wewe ndo huingii wapi? Kwa hivyo usimpinge mtume, utapata balaa kwa watoto wako.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.